Si ni mimi ninaweza nilisema ke hivi vitu vitakia kuwa nguvu. Eske uko siri kabisa Burundi naweza kubaliana na hali yenye ingali inaendelea saa hii kusema ke bafungulie bakongomani barudie mu Kongo? Mimi naweza niliwaambia hiki kitu, watu wakazarani kwa sema black. Sai Corneille Nangaa anaamua kujitolea tu kusema sasa vile mtu mwenye na ya sheria, anasema sasa vile mtu mwenye na akili zinapangiwa mzuri mkichwa, au bafungulie sisi bafungulie bakongole wote biko Burundi bapite barudie kwao na activités zianze pita frontière ikuwe wazi. Manake iko sasa vile watu walishakamatana mkataba hivyo na Burundi ke kazi zianze na baanze fanya ma business sasa vile si zamani vitu vilikuwa. Eske hivyo vitu kama shie ba Kongole kwanza, tuseme kwanza shie ba Kongole shie peke. Eske hivyo vitu vinaweza tuingia mkichwa, bafungule tu nani, bafungule tu barabara, sie bakimbizi biko Burundi batoke bakimbizi baende mu mateso yenye iko. Kama ni mateso ya franga na Kongo banakosa franga, Uvira hakuna franga, hakuna makazi. Msipoke tunayua ke makazi yetu za mingi tulikuwa na dépendre na Burundi, Burundi nafunga, hakuna kazi manake. Sasa ile ni Corneille Nangaa anasema ke bafungule siui, baachie bakongomani uhuru bapite na kazi zianze endelea. Ye komki yesa vile nani mwenye anaweza sema ile maneno? Okay, ni president wa Kongo ndio alisema ile maneno ama ni nani mwenye anaweza tosha ile maneno ama ile kauli ya kusema ke kazi ziendelee kutumika sa vile zamani, tukue watu wa moa sa vile zamani, tufanye kazi za pamoja sa vile zamani? Eske Burundi itakuwa ni abajinga? Burundi itakuwa yenye abaelewe yenye bikuwemo? Burundi itakuwa ya wanani juu bafanye tu vitu yenye haviwezekani kwa juu ya sentiment, kwa juu ya watu tu wanasema tufanye basi vile tuendelee kufanya kazi. D'une part ni vya mzuri, ni vya mzuri kama bitakubaliwa, lakini mimi sijui kama Burundi inaweza kubali. D'une part kimie nasema ndio ni mzuri juu anatafuta fanya maactivité tena zirudie kama kawaida, tuendelee, lakini mwaima bwizi yenye iko Kongo. J'espère baliba madépôts ya mingi sana, baliba madépôts ya mingi sana Uvira, baliba madépôts ya pale pembeni ya Maki, chini ya monument, chini ya barabara ya mkono wa Mobutu, ngambo huko anaenda kumeri, baliba pale madépôts. Ni dépôts za mingi ziliibiwa sana pale. Tusende tu pale Kasenga palifunguliwa madépôts mingi, Mulongo palifunguliwa madépôts mingi, Kimanga ndio tusisemi sasa, Kalimabenge ndio tusisemi. So wewe leo tu nakia lancer mbo mfungulie ba réfugiés batoke mu kambi bakie mu Kongo yao biko na droit kufikia mu Kongo na baanze fanya ma activités zao kisi banajisikia. Eske vile vitu kabisa wewe vinaweza kuingia mkichwa tu mtu mwenye wewe una parler tu kuna adui yako, huyu ni adui ya rafiki yako, ya beau-frère yako, ya nani yako, kisha na wewe leo anakia kwambia fanya kwa juu, akikutishia beau-frère yako maisha, maana anataka kutishia maisha. Njo si mimi najua, kisha wazuke tu kukanga kanga tu nakwambia ufungule ufanye venye yeye anajisikia. Mamilioni ya watu ya mingi sana biko na banateseka mkambi ya Burundi. Yote inasababishwa na ebo. Kisha leo anakia tusema mfungule tu batu waanze pita, tuanze fanya ma activité ziendelee ziko naendelea. Batu wa mingi balipoteza wazazi yao, watu wa mingi balipoteza batoto yao, watu wa mingi balipoteza babwana yao, ba mingi balipoteza babibi yao, ba mingi balipoteza bandugu juu ya yeye Nangaa. Lakini leo Nangaa akulancer tu, oh njoo hivyo wafungule na maactivités zianze endelea mu Uvira. Vitu vinawezekana bro. Unajua viwezi timia, hata na mimi ningekuwa president siwezi itika hiyo madésordre. Leo depuis usubuhi, leo kuanzia jana niseme, kumilima ya Uvira, Makitundu kule, Mabunenga, wapi kule yulu kote palishinda kinawaka. Lisasi kwa lisasi, mtoto kwa mtoto, maanake hakuna tena kurudia nyuma. Unake hawa grava alikuwa tuweza ku mafaso ya si Wakongomani tunapenda franga sana. Si Wakongomani tunapenda franga sana, tena sana. Tukiacha kupenda franga tunaweza kukimbiza hawa watu. Hii neno kila siku niko naisema. Tukiacha kupenda franga hawa watu wanaweza kimbia na watu wanaweza kuwa na amani. Lakini tunapenda franga, franga tunaitiega mbele kwa njoo ile unatashaka mapei voisin wanatuambiaga mkongomani na siasa. Mimi mkongomani na hiyo ambiance. Mkongomani anayua kwenye mwanamke iko, mkongomani na kwenye nani pombe iko, mwanamke na kwenye brochette ya nyama iko. Me ukimwambia vya siasa vile ayu. Makitundu, mamlinga, mawapi balishinda biko mkupigana. Balishinda biko mkubapiga, balishinda biko mkutupiga. Mange mfaso mwenye ukiangalia hii vita ama hii masasi kisi kunalia, utake comprendre que siasa iko emo. Juu tunatoka Katogota, nani Katongo, tunamtanza rukia ile ng'ambo. Katongo shafa 3 mois, 1 mois. Tuko napiganiaga pale Katongo. Mimi nishaanza furahia bagarso ya plaine. Bafulero mimi nabafurahia kwa hii matake biko napiga hapa jo. Balianza na Runingu wakapiga atake mu Runingu. Leo tena kulamkia leo walipiga ingine atake tena jana. Kulamkia leo balipiga ingine atake tena munani Musange mtronsa kutoka Sange huko naingia Uvira, waliwapiga tena embuscade, jipe mbili zikaenda zikapotelea pale. Ile ndio mavitu venye ukiangalia ke utajivunia pays yako, utajivunia Kongo, utajivunia mzalendo, utajivunia FARDC. Balitwambia bajogo ya wazalendo waite na mpleni. Sasa hao watu walibazibula ni banani? Njo kwa swali yangu iko. Hao watu walipiga hawa jamaa mpleni ni banani? Kama bazalendo waite na mpleni, FARDC waite na mpleni, ayo waliwapiga mpleni ni banani? Ayo waliwazibulia majipe yao mbili ni banani? Si tunasemaka bazalendo biko tena mpleni. Tunasemaka ke wazalendo abiko tena mplene, FARDC iko tena mplene. Banani waliwapiga? Basarambwe baliingia pabaya. Ni systeme ingia uliwe. Piko media mwevi ya Uvira ndio inakuwa naandika systeme. Systeme ingia uliwe. Media inaitwa Isopo TV. Systeme ingia uliwe. Baliingia watashindwa kutoka. Baliingia na magari. Labda hata kurudia na miguu itashindikana, watarudia na mavipoyo. Ndio façon banaingia. Niliposti photo piko hiyo photo ku Facebook piko mwana kwambia sema achana na vile mtu ache tufue sisi tushaishi na amani. Unasikia mtu mzima, mkongomani mzima mwenye ana akili yenye iko sawa. Hizi jipe mbili kisi walizibomola, kesho tena kajobola zingine mbili, juzi balibomolaga zingine mbili. Unaona sisi kwanza naisha. Ba jipe zao zote zitaisha. System yenyewe ile itapendeza. Tusibakili tu na vile tulikuwa nayo ya kupigana Katongo. Tutoke sasa Katongo tuanze sasa babomola baanze rudia kwao. Tubarudishe baingie Muvira, Uvira baingie Kala Kala, Kiliba Kiliba, bapande baende. Na kisi bashanza panda kubilima bakona pigwa na kubilima. Vyengo mazito kwa kubilima bazivule. Hiyo ni kitu kimoja kitakuwa kiko kya chaudière, kitakuwa kiko na kifukuto mwa utamu sana, na mpaka kila mtu atajisikia raha hata ya kufanya vya atafanya. Hapa sasa tuko na problème ke William, mzee William Yakutumba, General William Yakutumba alilancer que batu wote baende mu réunion kesho, kesho je crois ndio itakuwa le 13 mardi, baende mu réunion kwa juu ya kuongea ma problème yenye iko naendelea Mufizi kuhusiana na Bafulero na Babembe, bangalisi gani bitaisha nini na nini. Bakipata ile idée, bikiisha mwa ile idée itakuwa ni vitu vya bien na itakuwa ni vitu vya walifanya vitu vya maana sana, juu ni kitu kimoja kenye kila mtu kwa tafuta sasa tuishi na amani, sio tunaendelea kubwaka bwaka, tuko na bwaka, tuko na bwaka nini? Tukakorogana sie peke kusie peke, mzalendo kwa mzalendo, mnakorogana, mnapigana masasi, mnamalizana, kisha kesho mtaenda pigana naye, mkimalizana mwote, kesho mtaenda pigana je? Kesho mtaenda pigana naye. Eske kesho mnategemea tena sie tena ndio tukibasaidia sie watu? Sie kazi yetu ni kusema tu. Tunasema vingi, mimi hakuna siku mtatuona mfro. Hakuna siku mtaona tunakamata army. Sisi kazi yetu ni kusema, sisi tuko wazalendo tu ya kusema. Na sisi tuko wazalendo, parmi wazalendo sisi tuko wazalendo. Je kwenda nabadilika ba frère. Na wakia na minita kidogo kuongea, lakini acha niongee hii politiki. Hii politiki kwenda nabadilika. Sasa hii President Paul Kagame anasema maparti ya Kivu yote, ile maparti yote shakamatiwa na AFC M23 ni yake, inakuwa mparti ya kule mshaelewa Paul Kagame shakuwa mparti yake kule, siwezi sema jina yake. Sasa mimi najiuliza Wakongomani tuko na jua sie peke, tuko na maliza bandugu yetu sie peke, tunafanya vile tunajisikia sie peke, lakini ni jenye kwenda na chezio sie peke tushashindwa kuielewa. Sio Wakongomani tuko wabono sana. Ulimaliza ndugu yako, ulimaliza mtoto wa ndugu yako, leo hii wanakukana. Mimi nijiulize viswali, nisicheki sana. Nijiulize viswali. Kama ilansele neno akusema Kivu zote Nord Kivu, Sud Kivu zote shakuwa ni kwake. Bagra yetu bananga walikuwa wanapigania nini? Banasema ni watu wanakia komboa Kongo, ni bakongole nini na nini. Sa, ama nao njo wa huko. Balikuwa napigania nini? Dossier inaenda wapi? Banafikia wapi? Juu mwenye ulongo wake au mwenye alikuwa anaenda bapiganisha sasa yake anatafuta beba pei yake.
Anatafuta biba maparti yake asha kamata. Shie bananga tulikuwa pigania nini? Sarambwe, Makahoko, ba oncle, tulikuwa napigania nini? Les Lions de Sarambwe, mlikuwa naokoa nini? Mtama asha sema, asha lancer. Sasa sisi tutaenda wapi? Maana sisi tutoke mwinchi yenu, juu shie wa mwa hatuwezi weza kuikala na mtama. Mtama iko na masheria zake zenye piga na yake sana kwa anazidirige. Kama nafiki mi kwa sababu niko mtabiri, naweza ni watabiri yako audio mwa nikasema hii jenye biko nacheza sasa itakia badilika. Piko siku ba grand frère batasikia haya ya kutusalimia munjia. Piko siku ule mwenye alikuwa anapenda vya kupanana panana atasikia haya kusalimia wenzake munjia. Leo tunatafuta tasikiana juu. Sa vile gisi vie mkubwa, vie kama ni vie mkubwa, kama ni vie mdogo, acha sema parti zote za Sud Kivu zote ni za parti zote za Kivu zote ni za kwake. Bakrane walikuwa wanapigana juu ya kusema wanatafuta libérer, wanajivuna ba libérateur, banini banini, bataenda wapi? Ama beko na nguvu gani sai? Kwa jumina sai habana tena nguvu, bataenda wapi? Maana tuko na acha bujinga. Tulijiuzisha sie peke na tunajibeba sie peke. Kila siku mnasema sasa tupendi tuko dirige na wale. Aha. Mnakuya, oh, si tunakia baokoa nini na nini? Aha, mko wapi? Muache kujitapa, muache kuwatumikia, muache kuwa tumanipuler bure. Pays ni yetu sie wote. Ule akitafuta pays akuye tupigane, tumalizane sie peke. Iko jivunishia mwe iko na bautiliser sa vile binini. Nilibambiaka hivi, kama ulipana ndugu yako akamaliziwa, ama kama ulipana jirani yako akamaliziwa, unazani ule mwenye ulimpana yako wewe atakuacha kuwa mzima? Nilikwambiaga ile kauli. Leo anakubadilikia, anakia kupiga hesabu mashi mtamu. Wewe ulipana ndugu yako, unaitika ndugu yako aende aishi. Mie kweli utakia nivumilia, ama mie kweli utaacha kunipana? Hauwezi acha kumpana, hauwezi pinga hiyo. Chamba wenye viko nasema ashindwe na ashindwe kabisa. Ni kitu kimoja kenye shie bakongole kama tuvize mbele, tuko naenda problématique make tuko naenda kwenye kujisepi kujaribishia vitu vyenye tuko. Baba yetu bamku njo vie iko madiplomasi maangola mawapi mawapi mawapi, zile diplomasi bila mkono tuzibulane mtama. Baba, acha kwanza ile Ukristo yenye tuko nayo, tuzibulane. Kwa sikia Madame Judith, premier ministre, anako lancer yake budget faut iongezeke, walikuwa mu 14,000, faut waingie mu 21,000. So na lare il faut waongeze masalaire. Zile lare mimi nasemaga hivi, ima avion kila siku wanalipaka wanapandaka, bakisema bazitie tu munition izibule Ukraine, eski hawezi zibuliwa? Au watu hawezi zibule zile franga zote mnahangaishaga kwa avion, mnaenda huku mnaenda huku mnaenda huku, muzitie tu ma munition, muuze majiblindés manini, hawezi zibuliwa tu débat.